Ambavyo vinathibitisha kwamba umuhimu wa mechi za Simba na Yanga dabi bado utaendelea kuwa ni mkubwa kuliko mechi nyingine zote. Na ndio sababu unaona hata makocha kuna mabadiliko, yani kuna wachezaji ambao ni regular player lakini waliwaweka nje kutokana na kutaka kuwapumzisha ili waende kwenye mechi ya nusu finali ambayo of course tofauti ya ile mechi tofauti na mechi za ligi. Mechi za ligi zile makocha wote uliona wameingia na plan A na plan B, kwa maana ya kama ikishindikana kushambulia basi timu ijilinde. Unaona kabisa, kwa sababu ndio sababu hata matokeo katika mechi zile za mwanzo yote, raundi ya kwanza, raundi ya pili, matokeo sare bila bila. Lakini tofauti ya mechi hii ya nusu finali ni kwamba ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo come sun come rain, lazima mmoja ashinde mwingine afungwe. Kwa hiyo hata strategy za mechi hizi huwa ni tofauti na strategy za mechi za ligi, kitu ambacho kinapelekea sasa makocha kuumiza vichwa na kupanga plan ya muda mrefu, kwa sababu mechi kama hiyo haipangwi leo kwa kesho, inapangwa kuanzia kama hivi ambavyo Simba walikuwa wamecheza na Geita, kama hivi Yanga walikuwa wamecheza na Biashara. Unaona kabisa ni mkakati wa kupanga kwa ajili ya mechi ya nusu finali ya kombe la FA.
Mchezo tuliona katika dimba la Benjamin Mkapa ulikuwa ni mchezo wenye presha kubwa sana. Tukuona ile burudani ya watani wa jadi zaidi, watu wachezaji wengi walikamiana, kila mmoja akitaka kuonesha umwamba kwa mwenzie. Unafikiri presha ile itaendelea katika mchezo wa nusu finali?
Of course, moja kati ya kitu ambacho kinapelekea, yani hii uzuri wa hii mechi, upo uwezekano mkubwa sana wa kufunguka kwa timu zote mbili. Hakuna timu ambayo itakakaa chini tu kudefend, kwa sababu sidhani kama kuna kocha ambaye anaamini kwamba mimi nikifika kwenye penalty shootout mimi nitashinda, labda golikipa wangu ni bora, labda Djigui Diarra ni bora kwenye penalty, au Aishi Manula ni bora. Kwa hiyo hakuna kocha ambaye atataka kufika kwenye penalty. Kwa hiyo lazima aingie na approach ya kutaka kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatoa assurance ya timu kufunguka. Sasa issue ni namna ya kutumia hizo nafasi, na umeona katika mechi hata hizi ambazo wamecheza pale CCM Kirumba kwa timu zote mbili, sio Simba hata sio Yanga ambazo wamecheza, walikuwa wanafika kwenye final third, lakini kwenye kumalizia unaona kina SAKHO, maeneo ya kumalizia bado kuna kuwa kama vile na pressure fulani hivi. Ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea kwenye mechi hii hapa kuwa na uhakika wa kufungwa magoli kabla ya kufika kwenye hatua ya penalty, kwa sababu sidhani kama kuna kocha anaamini kwamba mimi tukifika kwenye penalty na zaidi ya 50% ya kuweza kuvuka kumfunga mtani wa jadi.
CCM Kirumba ni kama Yanga nyumbani kwake. Umecheza na unaifahamu vizuri Kirumba na unafahamu Yanga walivyokuwa wengi Kirumba. Inawapa advantage kubwa Yanga kuingia kibabe katika mchezo huu?
Of course Yanga advantage alionayo ni performance ya msimu huu. Moja kati ya kitu ambacho kimewajenga kisaikolojia na hata determination unaona uwanjani inakuwa kubwa ni ile rekodi ambayo unaona kabisa ndio hata kama goli la juzi waliofungwa, unaona ndio kuna makosa kwenye safu ya ulinzi ambayo ikapelekea mtu kutuliza mpira na kutumia sekunde 4, anapiga, anatuliza mara kwanza, anasogeza, anafunga na without marking, yani wakati eneo ile inatakiwa kuwa na tight marking, lakini ni makosa ambayo huwa yanatokea, ni kosa la kimfumo la kiulinzi. Lakini ukiangalia bado Yanga wananufaika na mfumo ambao mwalimu ameutengeneza ambao unategemea safu ya kiungo, na uwanja wa CCM Kirumba tumeshuhudia ni uwanja ambao ni rafiki, ndio falsafa ambayo Simba huwa wanacheza mpira wa kupiga pasi. Lakini hali kadhalika Yanga pia tumeona mwalimu Nabi ametengeneza mfumo ambao unaweza kuitoa timu kutoka nyuma kupita katikati na kuweza kufikisha mpira mbele, kufikia kwa kina Yannick Bangala, kutumia kina Khalid Aucho, huwezi kuacha kumtaja Faisal. Unaona hata kina Zawadi Mauya, kina Juma Shabani, kina Saido Ntibazonkiza wana uhakika kwamba mpira utatoka nyuma salama na mbele utafika kutokana na mfumo ambao mwalimu katengeneza. Lakini kwa Simba ukiangalia, of course ndio pamekuwa na mabadiliko mara kwa mara pale mbele, kwa nyuma huku wala hakuna shida. Hakuna shida, kina Pascal Sergei Wawa, kina Joshua ONYANGO wala hakuna shida, lakini kuanzia katikati kwenda mbele ndio pamekuwa na mabadiliko mara kwa mara. Unaona ndio kina Kibu Dennis, kina Pape Ousmane SAKHO ndio wamekuwa na speed, lakini bado accuracy rate, yani usahihi wa kufanya maamuzi sahihi yanapofika kwenye final third ni moja kati ya maeneo ambayo yameonekana kuwa changamoto. Kwa hiyo ukilinganisha kwa timu zote mbili, bado Yanga na advantage kutokana na muunganiko ambao tayari kwenye timu upo, wanacheza kama timu. Wakati ukiangalia mechi ambazo hata zile ambazo Simba wameshinda, unaona wameshinda kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Lakini unaamini katika dabi hizi historia inasimama upande wake?
Of course kwenye historia uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza ndio historia ya dabi, kwa sababu nakumbuka kuna wakati tulishawahi ilikuwa kombe gani, tumetoka pale tukaenda tukashinda goli 2, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa akileta mguu, maana wanasema wakati ule sisi tunaambiwa jamani, twende sio kwenda kucheza mpira, na ilikuwa ni kauli mbiu ambayo ipo kichwani, Twende tukapambane kucheza mpira. Kuna mechi mnacheza mpira, kuna mechi mnapambana kucheza mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathibitisha dabi. Kwa hiyo mtu akileta mguu uko tayari kupeleka kichwa ili akuumize kichwani, wewe unufaike. Sio wewe unufaike, timu inufaike ili iweze kupata. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwa na manufaa inapokuja swala la dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa Mwanza ni kweli historia kwa Yanga inaonekana kuwa kupata matokeo chanya katika mechi nyingi zaidi ukilinganisha na Simba. Hata hiyo ambayo mimi nakumbuka tulikuwepo kwenye mwaka 2000 kwa 2001 ambayo tulicheza pale na tukafanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ambayo nakumbuka kufika hotelini kutoka pale CCM Kirumba mpaka kufika hotelini kila mtu alifika kwa sijui ilifika saa mwingine saa 4 usiku, mwingine saa 5 usiku, mwingine saa ngapi, kwa sababu yani washabiki, kila mtu mshabiki anamchukua huyu, anamchukua huyu, anamchukua huyu, twende tukafanye, njoo ukachukue samaki mwingine. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinachagiza uwepo wa dabi hizi za Simba na Yanga, especially kama kwa mkoani Mwanza.
Moja kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wa Yanga wanakitizama, kumwona Mayele akitetema mbele ya Simba ni kitu ambacho Yanga wanakiota usiku kwa mchana.
Cause hiyo sasa unajua ni kipimo cha utimamu wa mwili, especially katika eneo la saikolojia. Unapojiandaa kuwa mchezaji mkubwa huwa lazima upate maandalizi ya kisaikolojia. Moja kati ya kitu ambacho unaona kwa mfano inaonekana mwalimu akifanyia kazi, especially yani utashi wa wachezaji kutaka Mayele afunge. Uliona kwenye mechi ambayo alicheza ile ambayo hata Mayele unaona kapewa penalty akaenda akapiga akakosa kutokana na pressure mechi ya Prison ile. Umeona kabisa kwamba yani utashi wa wachezaji wenzake ni kutaka yeye afunge, na yeye mwenyewe utashi ni kutaka yeye afunge, lakini inaonekana mwalimu kawatengeneza kisaikolojia, na ndio sababu unaona sasa hivi hata wakiingia pale kwenye eneo la 18 yard kila mtu anamuona Ambundo ana shoot from distance, Faisal ana shoot from distance, Saido Ntibazonkiza sio mara moja sio mara mbili ana shoot from distance, na hata yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele sio mara moja sio mara mbili. Kwa mfano katika mechi ya jana kuna mikimbio ambayo huwa unaona anakimbia ku anticipate, lakini unaona anakimbia kwenda kufungua nafasi ili apige cross mtu amalizie. Hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha mwalimu amewaambia wachezaji na amewatengeneza saikolojia wachezaji ku play for the benefit of your team. Cha msingi timu ishinde, sio mimi nifunge. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika kupima utimamu wa mwili, utimamu wa kisaikolojia wa mchezaji. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele hapana shaka unaona kuna kitu ambacho mwalimu amekiongeza, na ndio sababu kama hana pressure ya kutaka kufunga yeye, tofauti na ukimwangalia George Mpole. George Mpole kwenye mechi ile wamecheza dhidi ya Simba, uliona kuna maeneo mengine alikuwa anatakiwa kuassist, lakini unaona kabisa ana utashi wa kutaka kufunga, vitu ambavyo kama vinapelekea kuna wakati mwingine alikuwa ana shoot from distance, wakati pengine angeweza kupiga pasi kwa mtu mwingine ambaye alikuwa katika nafasi sahihi, pengine angeweza kufunga. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina faida na hasara. Faida yake ni ukifanikiwa, lakini hasara yake ni usipofanikiwa, ulitakiwa umuassist mwenzio ndo afunge.
Kwa upande wa mashabiki sasa, una nini la kuambia ambao wanasubiri kutetema mbele ya Simba?
Kwa upande wa mashabiki ndio, washabiki ana haki ya kushangilia, ana haki ya kuwa na utashi wa kutaka Mayele afunge kutokana na aina ya staili ya kushangilia ambayo tayari wananchi wanaona, yani tayari imeshawaingia mioyoni mwao. Ingawa pressure hiyo hatakiwi mchezaji kuibeba kama ilivyo. Lazima mchezaji awe na uwezo wa kuihold ile pressure na akiwa uwanjani aweze kufanya maamuzi sahihi. Hicho ndo kipimo cha professionalism, kipimo cha weledi, kuihold pressure na kutokuitumia uwanjani pressure ile. Uwanjani ukiingia kama vile uko normal, kama vile unacheza mechi ya kawaida, tofauti na vile ambavyo mshabiki ana matamanio.
Bana brother Ali, nataka hapo tuweke sawa bwana. Tumeona mechi mbili, Inonga dhidi ya Mayele. Inonga akiwa mwamba, mechi ya kwanza alimtoa nje, mechi ya pili Mayele akashindwa kufanya chochote. Tunaenda kuona mechi ya tatu. Kwako unapoona unapocheza hawa watu, ni kitu gani ambacho jicho lako linaona?
Of course Inonga alionekana kuweza kutimiza majukumu yake kwa kiasi kikubwa, na ndio sababu katika ile mechi mimi nilisema yeye ndio man of the match, kwa sababu Simba ilifanikiwa kudefend na yeye Inonga aliplay zaidi ya 80% ya zile nafasi ambazo zilitakiwa kutengenezwa kwa Fiston Kalala Mayele, na interception zote zile slide tackling ambazo alikuwa na slide na anagusa mpira, ana hachezi agusi mtu, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimuonyesha kwamba atekeleza majukumu kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo ni kweli sasa hapo ndio huwa inategemea na approach gani mwalimu ataingia nayo, kwa sababu kwa mfano utakumbuka mechi ya Azam ambayo Aggrey Morris, mechi ya Azam dhidi ya Yanga ambayo Aggrey Morris alikuwa kwa jukumu hilo, kama unakumbuka, baada ya kuingia Makambo uliona wakawa twin strikers na wakafanikiwa wakati Aggrey Morris yupo katikati, Nani amkabe nani mmoja kati yao, wakatumia fursa hiyo akaenda kufunga Mayele, kama unakumbuka mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kocha kuangalia strategy gani ataingia nayo, kama ataingia na approach ile ile ambayo siamini kama ataingia na approach ile. Sasa upo uwezekano labda wataingia na 442. Kama ukiingia na 442 maana yake twin strikers. Sasa inategemea na approach ambayo mwalimu ataingia nayo, lakini sitarajii kuona approach kama atakayoingia nayo itakuwa ni ile ile kama waliokutana kwenye dabi ile ya kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kwa mechi ile kwa kweli ni kweli Inonga alifanikiwa. Alifanikiwa kwa sababu alitekeleza majukumu kwa zaidi ya 80% na akafanikiwa kumzuia Mayele kutokuwa na access ya kushuti moja kwa moja golini, kitu ambacho Mayele mipira yote ambayo alikuwa anaipata ilikuwa ni ile ambayo lazima assist, aidha apeleke pembeni au apige back pass. Kwa hiyo hakuwa na madhara sana kwenye safu ile ya ulinzi kama ambavyo naona mwalimu Pablo alikuwa amemtengeneza na amemwandaa mlinzi wake.
Kwa upande wa viungo, huenda Simba kaingia katika dabi ile kumkosa Chama na Jonas Mkude ambao wanasumbuliwa na majeruhi. Unaona nafasi kubwa Yanga kutawala eneo la kati?
Of course wapo ndio kina Kanuti, ndio huwezi kusema kwamba sio kwamba yaani ana tofauti kubwa sana, ndio huwezi kulinganisha kina Kanuti na muunganiko, kwa sababu muunganiko kitu pekee ambacho kitakuwa tofauti kinatofautisha Simba na Yanga ni muunganiko ambao kwenye safu ya kiungo. Kwa Yanga umeonekana kuwa na muunganiko. Kwa Simba ni kweli kumkosa mtu kama Mkude kuna kitu fulani kinakosekana, lakini kina Tadeo Lwanga bado hata mechi ambazo wamecheza unaona kuna kitu ambacho kina Mzamiru, kuna kitu ambacho especially when it comes to box to box inategemea sasa na strategy ipi wataingia nayo. Kama ni 4-2-3-1 au 4, unaweka holding midfielder mmoja au unaweka holding midfielder wawili, kwa viungo walionao bado anaweza kucheza style tofauti. Sasa kikubwa ni kuweza kudominate, kuwafanya Yanga ule msingi wasiweze kuutumia, na hasa ukizingatia kwamba uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja ambao ni rafiki, ni uwanja ambao unaruhusu kucheza mpira wa chini, pasi za chini zinafika, tofauti na kama ungekuwa uwanja ambao sio mzuri, ambao ungekuwa unalazimisha kupiga mpira mirefu. Lakini kwa uwanja ule bado eneo la kiungo nafikiri kwa Simba ni moja kati ya maeneo ambayo nafikiri yanamuumiza kichwa mwalimu, ili kuweza kujua hao wachezaji walionapo, ndio kina Mkude hawapo, lakini kina Kanuti, kina Tadeo atawatumiaje kwenye safu ya kiungo against safu ya kiungo ya Yanga.
Wanasema mechi inaondoka na mtu. Jicho lako linaona kweli mechi inaweza kuondoka na mtu?
Mechi kwamba kuondoka na mtu kwa Simba na Yanga ni kitu cha kawaida. Sisi hapa kuna kocha wetu alishakuja anatufundisha Jack Lloyd Chamangwana, akasema mimi sikuja Yanga kuwafunga Simba, nimekuja Yanga kutoa ubingwa. Tulitoa ubingwa tukafungwa na Simba, kocha alitimuliwa. Kwa hiyo kwa vilabu hivi as far as viongozi huwa wanapata utashi wa washabiki, na washabiki ndio wenye kufanya maamuzi, wapenzi na wanachama ndio wenye timu yao, kwa sababu viongozi wanawakilisha tu maono ya wanachama. Kwa hiyo kwa vilabu hivi faraja ambayo wanachama wanaitaka ndio kitu ambacho kinafanya viongozi kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa kuondoka na mtu kwa kweli ni kitu ambacho sio kitu kigeni, kwa sababu hata mimi binafsi nimeshashuhudia kipindi Jack Lloyd Chamangwana anaondoka kwa sababu tumefungwa na Simba, lakini tumetoa ubingwa.
Kwa nini inatokana na hivi experience yako imejenga kitu gani?
Ni utashi wa washabiki, kwa sababu mshabiki wa vilabu hivi huwa ana faraja sana pale ambapo anapofunga mtani wa jadi kuliko anapotoa ubingwa. Yaani ukilinganisha unaweza kachukua, sema ndio hivyo research zifanyiki. Ukifanya research ukichukua wapenzi labda wa Simba labda na Yanga labda 10 10, ukawauliza aisee, nyinyi wapenzi 10 hivi kutoa ubingwa na kumfunga mtani wa jadi unachagua nini? 7 au 8 wanaweza kuambia aisee, mimi nifunga mtani wa jadi tu. Alafu hao wawili ndio wakasema tena hao wawili ni hawa wafanyakazi wa benki, wafanya kazi sijui wa wapi, ndio wanaweza kukwambia mimi nitoa ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa wapenzi, wapenzi huwa wanafarijika pale ambapo anapofunga mtani wa jadi, kwa sababu utani huo huwa unaendelea mpaka pale watakapokutana tena, kama ni msimu ujao au whatever.
Mbele ni mmoja wa wadau na mashabiki wa soka la nchi yetu.
Kikubwa ni kuendelea kuziunga mkono hizi timu kwa sababu ligi yetu inazidi kuimarika. Ligi inazidi kuimarika na tunavyoitangaza kiwango cha ushindani ambacho kinaonekana kama hivi, manake of course ligi ya usoka Uingereza unaona pointi moja mpaka kipindi cha pili ndio Manchester City wanakuja kubadilisha matokeo na wanatoa ubingwa. Sasa ufuatiliaji wa kiwango hicho, unaona sisi tunataka ligi yetu iwe inafuatiliwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni kuendelea kuziunga mkono timu zetu ili ifike hatua na sisi ubingwa upatikane kwenye dakika za mwisho, dakika ya 70, dakika ya 70 ngapi ndio upatikana ubingwa wa NBC Premier League au ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nafikiri kwa wapenzi tuendelee kuziunga mkono na kuzisupport timu ili kujenga kiwango cha ushindani kama ambavyo tunaona ligi kuu ya soka nchini Uingereza.
Na niseme asante.
Asante bwana.